Kampeni ya uhamasisho na matibabu ya fistula yafanyika kwenye kituo cha afya Bula Pesa. Ikiwa ni mojawapo ya juhudi za kupambana na tatizo la kufuja mkojo kwa akina mama yani fistula, shirika la kijamii la Waso Hope kwa ushirikiano na wakfu wa Fistula Foundation limeandaa zoezi la kuwachunguza akina mama iwapo wana tatizo hilo pamoja na wale ambao wanaoishi na tatizo hilo kisha kuwapa matibabu, zoezi ambalo limefanyika katika kituo cha afya Bula Pesa. Kwa mujibu wa muasisi wa Waso Hope CBO Bi Rosaline Gollo, amekariri kwa kina ugonjwa huo na wananuia kuwafikia kina mama 54 katika gatuzi hili la Isiolo kwa muda wa mwaka mmoja ili wafanyiwe uchunguzi wa fistula na kisha kupewa matibabu zaidi.
Day here tuko mbele ya manyata ya Bula Pesa ndio tuweze tukaleta awareness ya fistula, ndo tumeshikana na Fistula Foundation ndo wametupatia pesa kidogo ndo tuweze kuanza hii awareness, ugonjwa ambao inaathiri both wanawake na wanaume, na kwa leo tumepata hata wanaume wanne, and it is a very good start, and ni siku yetu ya kwanza kufanya awareness na kufanya screening na madaktari kutoka Nyambene. Nyuma yangu ni members na madaktari kutoka Nyambene, na ndio tuko leo hapa mbele yenu tuweze kupata 54 target which we have been given for a year, ndio tuweze kusaidia wamama, tusaidie wababa, tusaidie watoto, because hii ni ugonjwa ambao inashika mali ya siri na inaleta continuation between the private part na mali ya choo. So hii ni ugonjwa inakuja na njia tofauti. Kuna wale wanaweza kaa naye kwa sababu ya kuona aibu, na hizo aibu ndo tunaweza taka kutoa, wakuwe na sauti yao, wakuwe na kutokuwa na aibu, ndo waweze kujitokezea kwa wingi.
Aidha, Daktari Kithinji Andrew kutoka hospitali ya kaunti ndogo ya Nyambene amesema kuwa kina mama watatu kati ya kina mama 10 wameathirika na hali hiyo ya fistula katika jamii, na hospitali hiyo ya Nyambene imekuwa ikishughulikia visa vya fistula tangu mwaka 2021 na wameshirikiana na Waso Hope CBO kufanya uchunguzi na iwapo watapata ambao wako na fistula watasafirishwa hadi katika hospitali ya Nyambene kwa matibabu.
Nyambene Sub-County Hospital ni mahali pametengwa na kufanya hizi treatments za fistula, and we've been doing this since 2021. Tumekuwa tukitibu wale watu wamepatikana na fistula, and that's why we are here today in Bula Pesa to do a screening on the fistula, and the patient that will be gotten, we will transport them to Nyambene Sub-County Hospital. Fistula ni ugonjwa ama nasuri ni ugonjwa una affect ladies ama wamama wale wanapata watoto wakikuwa na prolonged labor ama obstructed labor inawapata. Na tuko hapa kuwapa motisha kwamba tuna treat hiyo ugonjwa hiyo kukuwa na kinyesi kwa mahali pa mkojo na kuwa na mkojo mahali pa kinyesi tunatibu. Na tukiangalia hapa tuko na Waso Hope, watu wa Bula Pesa, naomba nyote wale wanasikia hii tangazo mjitokeze tuwafanyie screening na tuwatreat kule kwetu Nyambene.
Hata hivyo, Bi Helen Mutuma ambaye ni mwanachama wa kuboresha afya katika jamii, yani community health promoter, ametoa wito kwa walio na fistula wasiogope kujitokeza kupata matibabu ambayo haina malipo.
Mimi nashukuru Waso CBO kwa kunileta hapa ili tuweze kusaidia wamama wenzetu wale wameathirika, wale walipata watoto wakaweza kupasuka, na hata tuko na wanaume wamejitokeza, na hata hapa tuko na wanawake 10 wale wametokea. Hata kuna wengine tuliweza kupeleka Nyambene na wakatibiwa. Na sasa hapa tumesema asante kwa Isiolo kufikishiwa hiyo ujumbe, na tutaendelea kufanya kazi, tusaidie wamama na wajitokeze mahali wako, nasema wajitokeze wasaidie juu matibabu ni bure.
Hakuna ile kitu mtu anaitishwa akuje. Hii ugonjwa ni ugonjwa ambao huwezi hata enda sherehe ukiwa na hiyo kitu, watu wanaona mmoja mmoja akiketi na wewe anatoroka toroka. Lakini naomba wamama wakuje wasaidike tafadhali, wamama wenzangu mahali wako wakuje, hata kama ni Meru wapi wakuje. Tutapeana namba zetu za simu, ile mtu anataka kutupigia na tupigia.
Vilevile Bi Gladys Gathengi ambaye ni mwathiriwa wa fistula kwa muda wa miaka 2 sasa amefika kufanya uchunguzi wa fistula na amesema kuwa anayo matumaini kuwa atapona hali hiyo baada ya kupokea matibabu dhidi ya hali hiyo ya kufuja mkojo kupitia njia ya haja kubwa.
Ninashukuru hawa madaktari wameleta hii huduma ya Waso Hope. Na vile niko mwathirika, nilienda nikapima, nikafanyiwa screening, lakini sijapata matibabu, na ninatarajia naweza pata matibabu na niko na sure nitapona. Nitapona hii ugonjwa, na niko na miaka 2.5 nikiwa tu naathirika na hii ugonjwa. Mimi niko kwa kutibiwa, na saa hii naenda tu kuangaliwa vile status yangu iko.
Nikiripotia Waso TV, langu jina ni Hussein Murangiriguyo. Waso TV, kujuza na kuburudisha.